Mzizi huu kunakuwa kama umeoza kidogo, unaweza tu kauondoa, lakini unapanda mpaka hapa. Tam, unafikia hiki. Hiki kinatoka, kinaendelea. Sawa? Eh? Hizi tunaita kama root stock fulani hivi kwa jina wanaolitumia, lakini sio root stock. Lakini tayari na mche umeanza hapo juu. Hii hapa ni shina iliyokuwepo chini, kwa ukilipanda hapa iko kinakwenda juu vizuri. Umeona eh? Very good. Naitwa Elias Richard Mgembe. Nimefanya kazi na Chuo Kikuu cha Sokoine kwa miaka mingi kama mtaalamu wa mazao ya horticulture, ikiwa ni pamoja na mazao ya viungo. Hapa tumekuwa na mafunzo ya vitendo na wakulima wa NSHDA kwenye zao la minti. Zao hili limekuwa na uhitaji mkubwa kwa masoko ya nje na hata ndani pia. Kwa hiyo katika kujifunza kwa vitendo pamoja na wakulima hawa wa NSHDA kwa habari ya shambani, tumeanzia kwenye maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba kwa maana ya kwamba usafishaji wa eneo, lakini pia uandaji wa matuta ambayo tulienda kupanda miche ya minti. Katika uandaji wa matuta tumezingatia hali halisi ambayo miche ya minti inahitaji. Tumeinua matuta yenye kina cha zaidi ya sentimita 25, hasa tukijua kuna mvua ambazo huwa zinakuja na mvua mara nyingi zinaleta kutuama kwa maji. Miche ya minti haipendi maji yaliyotuama. Kwa hiyo tumetengeneza matuta yaliyoinuka, kitaalamu yanaitwa raised seed bed, ili hata kama mvua zitakuwa zimekuja, lakini miche ya minti itakapokuwa imeota vizuri itakuwa kwenye tuta ambalo limekuwa na mwinuko na hivyo itaweza kuendelea kukua vizuri. Baada ya kuwa tumeandaa matuta, tuliangalia hali ya udongo na tukaona kwamba inahitaji kuongezea samadi. Tumepata samadi nzuri ambayo kwa wastani tumeweka kwenye kila eneo la mita 1 ya mraba kiasi cha ndoo moja ya lita 20 kwa ajili ya kuboresha udongo. Samadi ile imechanganywa kwenye udongo vizuri kabisa na matuta yametandazwa vizuri ili kuhakikisha kwamba hata maji yanapomwagiliwa basi hayaelekei upande mmoja, kwamba maji yanakuwa yamesambaa sawa sawa. Baada ya hapo pia tukaloanisha ule udongo uwe na hali ya unyevu mzuri ili wakati wa kupandikiza miche basi miche iweze kushindiliwa vizuri, sehemu ya mche iweze kujishika vizuri na udongo ili iweze kuendelea kukua na kutoa mizizi. Lakini pia tulikuwa na zoezi la kuiandaa miche yenyewe ya kupandikiza, ambapo tulikuwa na vipando kama vya aina tatu kutoka kwenye miche ile, na pale tulikuwa tumepata miche shina ya sehemu ya juu au tunaita stem cuttings, lakini pia tulikuwa na miche shina inayotambaa chini, stolons, lakini pia tulikuwa na miche ambayo kwa lugha nyingine wanaita root stock, lakini kwa maana ya kwamba ni miche ambayo ilikuwa ni mama na imekuwa na machipukizi. Kwa hiyo aina zote hizi za miche ilikuwepo, lakini kwa sehemu kubwa tumepanda sana stem cuttings, na niseme kwamba karibu kila mkulima ameweza kushiriki na kupanda miche isiyopungua 50, jambo ambalo limewapa uzoefu mzuri tangu mwanzo kwenye kuandaa shamba, kutengeneza matuta, uwekaji wa mbolea na hata upandaji Kwa kuzingatia nafasi inayostahili.
Kwa miche ambayo tayari imepandwa hapa, wakulima wanatarajia kwanza kuitoa kwenye kitalu hiki na kuipeleka kwenye mashamba yao baada ya muda gani?
Kwa kima cha juu sana ndani ya mwezi mmoja na nusu na mpaka miezi miwili miche hii tayari itaanza kuwa imeanza kutoka, kwa sababu itakuwa imejijenga vizuri sana. Katika zoezi hili kitu ambacho tumekifanya pia, tumetengeneza kitalu nyumba kidogo au cha chini, kitaalamu wanaita low au mini plastic tunnels. Hii ni kwa ajili ya kuboresha hali ya hewa na mazingira kwa miche ile ili iweze kuwa na unyevu wa kutosha mule ndani, yani humidity, relative humidity iweze kuwa juu zaidi. Na hali hiyo ya hewa inasaidia sana kuifanya miche iweze kukua kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yetu ndani ya mwezi mmoja na nusu, haipiti miezi miwili, miche hii itakuwa imeanza kutoka na wakulima watapata miche mingi ya kutosha ili waweze kuendelea kutumia kwenye mashamba yao pia.
Kwa hesabu za kawaida, kwenye vitalu nyumba hivi vidogo ambavyo vipo maximum vitalu nyumba vinne, mmepandikiza miche mingapi na hii miche inaweza kwenda kuhudumia wakulima wangapi?
Kwenye vitalu nyumba vidogo hivi ambavyo tumeweka hapa vina upana kama mita 1 na urefu karibu kama mita 4. Kwa wastani kila kimoja kinaweza kikawa kimebeba miche 800. Lakini pale ambapo itakapokuja kuanza kutoka sasa, chukulia kwamba kila shina litakupa zaidi ya miche 4, sawa. Kwa hiyo ukifanya 800 kama mara 4, unajikuta kwamba una miche kama 300, 3,200, sawa. Kwa hiyo utajikuta tayari una miche mingi. Kwa hali ya kawaida, kwa mfano kwenye shamba la eka moja mtu anatarajia kuwa na miche kama 70,000 mpaka 90,000 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona katika vitalu nyumba hivi vidogo ni kiasi gani miche inaweza kupatikana. Matarajio yetu ni kwamba wakulima watakapokuwa wameanza waanze na mashamba ambayo ya wastani kama robo eka hivi. Lakini miche hii jinsi itakavyokuwa inatoka itakuwa inaendelea kuchipua kila wakati. Kwa hiyo kila baada ya muda itakuwa inaendelea kuvunwa. Tunatarajia itatoka miche mingi ya kutosha ambayo wakulima wanaweza wakaipata kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo cha zao la minti.
Wananchi wengi sana mkoa wa Njombe wanaujua sana huu mmea, lakini walikuwa hawajazoea kama ni mche ambao upo kwa ajili ya masuala mazima ya kibiashara. Una nini la kuwaambia wananchi wa mkoa wa Njombe juu ya kilimo hiki sasa ambacho kinakuja kuchipukia kwenye mkoa wetu?
Tulipokuwa darasani tulipitia umuhimu wa zao hili ndani ya nchi lakini nje ya nchi kwa habari ya lishe na afya kutokana na miche hii, lakini pia kwenye swala la ajira. Zao hili linapokuwa limelimwa kwa wingi, ndani ya zao hili huwa inapatikana mafuta muhimu au wanaita essential oils, na hii inasaidia sana kwenye maendeleo kwenye sekta ya viwanda vya uzalishaji wa mafuta muhimu au essential oils, lakini zaidi ya yote inainua uchumi wa watu mbalimbali. Katika matumizi mengine, kwa mfano tulijifunza kuona kwamba hii minti na hizi essential oils zake zinatumika hata kutengenezea vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya udhibiti wa viumbe wengine waharibifu. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza rodent repellents, lakini pia mafuta yake mtu anaweza akaitumia kwa ajili ya kujipaka mwilini, yanatumika kwenye vipodozi na kwenye manukato mengine mbalimbali, lakini kwenye vinywaji baridi na vinywaji vya moto pia, kama chai, kwenye soda za aina mbalimbali. Hili zao linatumika vizuri sana. Sipendi sana sigara, lakini najua pia huwa inatumika kwa watu wanaovuta sigara na kwenye bidhaa nyingine mbalimbali. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba ni vyema waendelee, na kwa saizi kwa sababu kuna soko la moja kwa moja kwamba hawatahangaika kwamba wauze wapi, ni vyema wakajikita kwenye zao hili na naamini litainua sana uchumi wao.
Samahani, sikuweza kukuuliza hapo awali, labda kwa mkulima ambaye hajui anayekutazama sasa kupitia NSHDA Online TV, minti maana yake nini kwa Kiswahili? Labda unaweza kutusaidia.
Asante sana. Minti ni zao geni kwa nchi yetu na limetokea nchi za mashariki ya Mediterranean. Kwa hiyo sisi kimsingi sana pia tunaweza tukatoa majina. Kwa mfano minti ambayo inalimwa saizi zaidi inaitwa peppermint. Kwa hiyo unaweza ukaita minti pilipili. Lakini ni zao ambalo pia tuseme watu wengine hawalijui sana. Tunaweza tukasema kwamba ni jamii ya majani yenye harufu nzuri ya kuvutia yenye manukato ambayo unaweza ukaitumia akiwa kwa mabichi au pia akiwa amekauka kama kiungo kwenye vitu hivyo ambavyo nimetaja, ama ni vyakula ama ni vinywaji. Lakini pia inapokwenda kuchakatwa unaweza ukapata mafuta ambayo yanaweza kutumika kwenye maeneo mengine mbalimbali pia.
Okay, nikushukuru. Labda kama kuna lingine la nyongeza na ungetamani wakulima mkoa wa Njombe ungeweza kulijua kutoka kwako.
Mimi kitu ambacho ningeweza kuambia kwamba kwa mfano kama saizi uzalishaji wa mazao haya na hasa ya viungo na hasa kwa kuzingatia mifumo ya kilimo hai, pamoja na changamoto zilizokuwepo kwenye kilimo hai, ni vyema wakaendelea kujitahidi zaidi kuweka mkazo kwenye kilimo hai, kwa sababu masoko ya bidhaa hizi za kilimo hai yapo makubwa sana na yana uhitaji mkubwa mno. Kwa hiyo ningeomba kuwasisitizia zaidi waweze kujikita zaidi katika kuendelea kwenye shughuli ya kilimo cha mazao haya mbalimbali kwa kuzingatia mfumo wa kilimo hai.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Majina naitwa Tumaini Bento Msigwa, ni mkazi wa kijiji cha Muhaji, mwanakikundi Matunda Group. Kwa kilimo hiki nimejifunza kwamba kinaweza kikanisaidia kwenye swala la uchumi, maanake kipato, halafu kiafya nimejifunza kwamba naweza nikafaidika kulingana na jinsi tulivyofundishwa na mtaalamu.
Labda wataalamu wamewaambia hili zao lina muhimu gani kwenu au lina faida gani kwenu au linafanya kazi gani nyingi zaidi?
Hili zao alivyotufundisha, ametufundisha kama ni kiungo, pia ni dawa, ndivyo alivyotufundisha, na naamini tutafaidika kwamba tunaweza tukafaidika kwa ajili ya kuuza, halafu na kutumia sisi wenyewe kama kiungo na kama ni dawa.
Unadhani kuna changamoto yote ambayo mnaweza kwenda kukabiliana nayo kwenye uzalishaji wa kilimo hiki?
Changamoto ambayo naiona labda ni swala la maji, kwa sababu hiki kilimo kinahitaji unyevunyevu. Kwa upande wa kiangazi, nadhani changamoto tutakayokuwa nayo, kwa sababu hatuna visima, tunatumia maji ya bomba. Kwa hiyo ikitokea maji yamekatika, hiyo ndio itakuwa changamoto kubwa. Lakini kikilimo, baada ya kufundishwa, kwa kweli nimekielewa afu nimekipenda.
Unajiona wapi sasa baada ya kuanza kunufaika na mavuno ya mazao haya? Unajiona wapi baada ya kuanza kunufaika na mavuno ya haya mazao?
Nimeona jinsi alivyotufundisha kwamba tutanufaika kwenye swala la kipato na kwenye swala la kiuchumi, kwamba tutanufaika sana, kwa sababu nilivyoona ili zao tunaweza tukapanda zaidi kwenye miti ya matunda kwa sababu ni rafiki.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Asante.
Okay, sawa tu. Mimi kwa jina naitwa Joseph Karua, ni supply chain coordinator wa kutoka kampuni ya Kazi Yetu. Kazi Yetu ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa chai. Hiyo chai tunaizalisha Dar es Salaam, tunauza Tanzania pamoja na nje ya nchi. Tumekuja hapa Njombe Muhaji kwa ajili ya kuja kuwafundisha wakulima namna ya kuboresha, namna ya kuzalisha mint kwa kutumia mbinu tofauti za kilimo hai. Kuja hapa kwa ajili ya sisi wenyewe kuweza kupata bidhaa au malighafi, kwa Kiingereza tunasema ni ingredient ambazo tunazitumia kwenye kuzalisha chai yetu. Kwa tumekuja kwa wakulima kuwafundisha, lakini pia tumekuja kama vile kuongeza ajira kwa sababu kilimo ni ajira. Tunatarajia wakulima wakishazalisha hii mint, basi na sisi tutakuwa tunaweza kuipata kutoka kwao kwa kununua. Kwa hiyo tutakuwa hapa tutawafundisha mbinu tofauti tofauti. Nimekuja na wataalamu kutoka kampuni mbili tofauti.
Watawafundisha wakulima na wakizalisha, tunaamini wanaweza kututengenezea bidhaa bora ambayo imetengenezwa imezalishwa kutumia kilimo hai, na hata tukiwa tunafanya biashara zetu tutakuwa tuna uhakika kwamba bidhaa ambazo tumezizalisha zimezalishwa kwa wakulima salama kabisa kwa kutumia teknolojia tofauti tofauti za kilimo hai. Asante.
Bidhaa nyingi ambazo zinazalishwa kwa mfumo wa kilimo hai zimekuwa very expensive sana. Unadhani kwa nini?
Lazima ziwe juu kwa sababu wakulima wanatumia input nyingi kuweka na zinazalishwa kwa kutumia nguvu kazi. Kwa hiyo bidhaa hizo lazima gharama zake ziwe ziko juu tofauti na hizi ambazo zimezalishwa kwa mbinu hizi nyingine za kawaida wanaita conventional kwa Kiingereza.
Baada ya project hii kukamilika kwenye vitalu nyumba takriban vinne ambavyo umeweza kuviwekeza leo, wakulima wategemee nini sasa baada ya kupandikiza mazao haya kwenye mashamba yao wenyewe?
Wakulima watarajie kwamba baada ya kupanda hivi vitalu basi watakuwa na uhakika wa kupata mbegu, kwa sababu kabla hatujawapa mbegu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukawa tumewasogezea huduma ya kupata mbegu. Mwanzo walikuwa wanaagiza mbegu kutoka Morogoro, lakini leo hii tumeanzisha hapa kitalu cha miti. Kwa hiyo mbegu itakuwa imepatikana huko karibu na watapunguza zile gharama za kuagiza mbegu mbali kutoka Morogoro na maeneo mengine.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Kwa majina naitwa Mcharo Richard Ezekiel, ni msimamizi wa miradi kwenye taasisi ya wakulima ya NSHDA iliyoko Njombe, na tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya kilimo cha minti, miongoni mwa mazao ya viungo. Tumeanza tangu jana Jumatatu, ikiwa ni miongoni mwa malengo makubwa ya msingi ya taasisi kwamba taasisi inahakikisha kwamba inatafuta masoko kwa ajili ya kumkwamua mkulima kiuchumi. Taasisi ya NSHDA ya malengo makubwa zaidi ya matatu, lakini kwa uchache ni kwamba inasimamia kilimo bora hasa cha parachichi kwa mbinu za kilimo hai, lakini pia imekuwa ikitafuta masoko ili kuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ya moja kwa moja kutoka kwa mnunuzi na kuja kwa mkulima, hivyo kuzuia mtu wa katikati ambaye anaweza akafanya mkulima asipate ile bei ambayo inatarajiwa kulingana na jinsi uzalishaji na mfumo mzima ulivyo wa mazao mbalimbali. Kwa hiyo kwa hapa tumepata soko la viungo ambalo ni zao la muda mfupi. Kwa hiyo kuanzia sasa wigo mpana wa kumkomoa mkulima kiuchumi kama ilivyo dhamira ya taasisi ya NSHDA kwamba mkulima sasa atategemea kuzalisha parachichi peke yake, lakini katikati ya parachichi atakuwa na zao la muda mfupi ambalo litampatia kipato kabla hajavuna parachichi zake au kabla msimu wa kuvuna parachichi haujafika. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya kujifunza namna bora ya kuzalisha minti hasa kwa mbinu za kilimo hai ambazo ndizo imekuwa ni nguzo ya taasisi ya NSHDA katika kumwezesha mkulima ili kupunguza gharama za uzalishaji, kununua mbolea viwandani na madawa, lakini kujitengenezea mbolea za asili mwenyewe ili kupunguza zile gharama, lakini na kulinda ikolojia mahali anapoishi ili aweze kuzalisha vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na wigo mpana wa kupata masoko ya mazao mbalimbali, lakini kwa sababu tu tunatumia mbinu za kilimo hai. Kwa hiyo wakulima wameweza kufundishwa zao la minti ambalo ni miongoni mwa mazao ambayo ni adimu, yanahitajika kwenye soko, lakini kwa sharti la kilimo hai. Wakulima wameelewa na muda si mrefu watanufaika na zao hili la minti. Minti ni kiungo ambacho kinatumika katika maeneo mengi kutengenezea bidhaa mbalimbali kama vinywaji mbalimbali, lakini pia chai, lakini pia ni dawa, inazalisha mafuta. Kwa tumepata soko kutoka kwenye kampuni ya Kazi Yetu iliyoko Dar es Salaam, ambayo ndio hasa wanaendelea kufadhili mafunzo haya kwa ajili ya wakulima wa NSHDA.